Wakati kura zimepigwa tumemaliza, mimi nikatekwa na watu walijiita wanajeshi. Lazima tuseme, Walatini wanasema ex abundantia cordis oris loquitur, yani the mouth talks what the heart is full of. Omunwa kugambe biruga mwoyo. Kwa hiyo sikupata fursa ya kwenda kuhesabu hata kura zangu halmashauri. Watu wanne wakambashana miti, hao mabwana na bunduki zao wakaniteka, sikwenda halmashauri. Na kwa mantikio wakatangaza kura wanazozitaka wao. Kumbe mimi ni mbunge wa mioyo ya Bukoba
Yo yo.
na aliyepo ni mbunge wa serikali, ni Mr. Niletee.
Mazima.
Kumbe mimi nawashukuru, lakini na ndio maana tunazungumzia katiba kwa maana ya misuse of power. Viongozi wakishapatikana wanatoa amri ambazo zinaleta tabu. Kwa hiyo yule baba mimi namuombea kwa Mungu ampumzishe kwa amani, kwa sababu Mungu alishamuita, lakini alikuwa kwenye maelekezo ya watu waliotumia uongozi vibaya, na tutabadilisha haya masuala pindi tutakapoenda bungeni. Twagenda yawe.
Mazima. Mazima.
Kwa hiyo kumbe tukawa na kesi za hatari. Kesi ililindima miezi 8, maoni ndubatari kirato mbona gurekia
Yo yo.
bikahuera byona byabaki. Lakini kipindi hicho mwenyekiti, watu wa Bukoba kwanza walitudhamini. Jenerali alilala kwenye gereza huyu, Mwenyezi Mungu akulipe shereje. Alilala gerezani, walienda kutudhamini, yeye akalala gerezani. Tukatoka kwa kilio kikubwa, tukaenda miezi 8, watu wanatembea, watu awali, chifu anamfunga. Lakini katikati wakaja watu na wastiri, kwa sababu ni kiongozi, ni meya mstaafu au vipi? Meya anasema kwa kujistiri au vipi? Achumbirwe Chadema au vipi? Watu wakaja na akili zao, wanasema sasa urudi CCM ili tufute kesi yako Ntikabagwe. Na baada ya maneno hayo nilifunguliwa kesi ya pili. Kumbe nikawa na kesi mbili zinalindima kwenye mahakama za hapa Tanzania, kwa maana ya Bukoba. Hakikuwa kipindi rahisi, lakini mliambatana nami mkanitia moyo mpaka mwisho. Nashinda kesi mbili, nimeshinda serikali. Kuna jambo la ulinzi na usalama. Kaka Usidi, utanisamehe kama mtu wa usalama, kwa maana ya ulinzi na usalama. Leo kuna mauaji hapa Bukoba. Kwa nini kuna mauaji? Ni kwa sababu kwenye mitaa kule, kwa mujibu wa sheria ya mwaka 1980 ilikuwepo swala kungatua madaraka, kuwa na serikali za mitaa, wenye viti na wajumbe wachaguliwe na watu wao ili waweze kusolve migogoro mbalimbali. Sasa leo hata wananchi hawajui wenye viti wao na wajui.
Mazima.
Na masuala ya ulinzi na usalama yako mikononi mwa wananchi mahalia pale. Kwa hiyo mikutano haipo. Mtu akiitisha mkutano anamuuliza nani alikuchagua? Kwa hiyo hakuna mkutano. Kwa hiyo hakuna ulinzi shirikishi. Kwa sababu gani? Ni kuleta viongozi waniletee na kuweka kwenye madaraka. Ndio maana kuna matatizo makubwa. La mwisho sio kwa umuhimu, wamezungumza hali ngumu ya maisha, ni kweli, lakini Chadema tuliacha, tumeanza mchakato wa ujenzi wa stendi mpya ya Bukoba, maeneo ya Nyanga. Tuliacha, tumelipa fidia kwenye uwanja, tuliweka fedha milioni 900.88, tukaja pale tukajenga barabara mita 400 za lami, tukajenga vyoo, tukaweka umeme, tukaweka maji, tukaweka jengo la polisi. Tangu tumalize uongozi wetu hakuna kinachoendelea. CCM mnakwama wapi? Tupe halmashauri yetu. Wanaenda kujenga kastendi pale pembeni pale Kibeta pale, si ndio? Ambako na kenyewe tutaenda kukachambua kwenye mazingira ambayo tutakuja kufanya mikutano.